Diamond mimi nilikuwa najua ni square mita 3,000, kumbe ni heka 3.
Heka 3.
Sasa heka 3 Mikocheni sio mchezo. Kila heka moja ni bilioni. Kwa hiyo ni beach plot na ni moja kati ya mali ambazo Diamond anazidi kuziongeza katika mazingira yake. Mimi najua mali nyingi sana. So that is, hamna msanii ambaye anaweza kumweza Diamond kwa hela kwa East Africa, hayupo. So zamani alikuwa anasema Chameleon si vitu gani gani. Chameleon amerudi kuwa Chameleon kweli, amekuwa ni Chameleon. Yeah, that is. So Diamond ndio mwenye mahela. So that is.
Kuna mjengo ambao tuliuona unapostiwa ambao unasemekana kwamba Diamond amenunua kule South Africa. Je, haya pia yana ukweli gani? Ni kweli kwamba Simba ameweza kuchukua place kule South?
Diamond ana nyumba mbili South Africa. Ana nyumba mbili South. Na anachokifanya Diamond ni kuongeza, nazidi kuambia ni kuongezea watoto wake mali. Ndio maana nilikuwa namwambia Zuchu, bora ongeza haraka ukimbizane na hizi mali. Maana kwa hiyo utakimbizana na mali huna chochote. Huna chochote ulichowekeza. Wekeza mtoto ukimbizane na mali. So that is, lakini kila kitu kiko sawa. Sioni kama kuna shida yoyote. Diamond amenunua nyumba, ana nyumba mbili South Africa na amenunua press ambayo nahisi sasa pale anaweza akajenga, kwa sababu kuna hiyo nyumba ndani, kuna hicho kiwanja heka 3 Mikocheni, ndani kuna gorofa ambayo limeshafikia gharama ya kama milioni kama sio 180 150. Kasema nalipiga baruti linashuka lote, kalinunua na lenyewe likiwemo mle ndani.
Kabisa.
Lakini anasema sio mchoro ambao yeye anautaka kujenga. So kwa mimi pale ile gorofa ningelipaka paka rangi nikaweka weka madirisha ningekaa zangu humo, lakini kwa sababu yeye ni tajiri kasema nalipiga baruti analishusha.
Kabisa.
Yeah.
Hivi iko wapi ile hotel ambayo Diamond alitambulishaga kipindi kile?
Hoteli ipo na ameifunga na ameiacha hivyo hivyo.
Kwa nini sasa Baba Levo?
Ni tajiri, ananunua vitu anawekeza. Kwani hoteli unafikia ardhi kila siku inapanda thamani. Nyumba kila siku inapanda thamani. So nadhani plan ya hotel sasa hivi ameweka pembeni kwa sababu sasa hivi anatengeneza sehemu ya watu kuwa na vibe na vitu kama hivyo. Anatengeneza club ambayo ni ya kisasa. Sijai kuona club hivyo kwa sababu mpaka sasa hivi tulienda pale nikapiga naye hesabu, kashatumia kama bilioni 1 na milioni kama 400.
Bilioni 1.
Kwa haraka haraka hiyo.
Ndio, na bado ukiangalia hivi unaweza kukuta katumia labda milioni 5 tu. Lakini vitu vya thamani vilivyowekwa mle ni level nyingine kabisa. So soon tutaona hivyo vitu. Diamond ana vitu vingi anafanya, so tutaona.
Sawa, kuna watu wanauliza maswali mengi sana. Mlisema kwamba kuna ndege helicopter ambayo inakuja, watu wamekaa mkao wa kula, mpaka hivi leo hatujaona chochote, kimya kimekuwa kingi sana. So kuna plani gani? Kuna mipango gani?
Ndege sio crown kwamba unanunua tu yadi unavaa unaendesha unaanza kujifunzia barabarani, au sio bwana? Ndege imenunuliwa na ndege na vibali vyake ambavyo lazima vidhibitishwe na serikali approve iweze kufika hapa. Juzi tulikuwa tunaongea na Diamond, akaniambia kwa sasa amefikia hatua za mwisho kabisa. Cha msingi ilikuwa ni kulipia kwanza. Hivi mambo ya kufika kutofika hiyo, kwa sababu ukilipia hata kama ndege yako iko Marekani ni ya kwako, ni ya nani, si ya kwako.
Ya kwako.
Yes, kwa sababu hata ya Tanzania huwa zinaendaga Uturuki wapi. Kwa hiyo ikienda Uturuki inakuwa sio ya kwetu. Ndege inakuwa ni ya kwetu, ni ya Tanzania, ni yetu. Kwa hiyo cha msingi ilikuwa ni kulipia. Na mkibisha kuhusu kulipia tunaonesha receipt na kila kitu. We have document. Sasa hivi hatufanyi vitu kwa perepwete, document. Mimi niliwaambia kuhusu Diamond, nikawaambia kwamba kuhusu magari yeye shamaliza. Huku kwingine hakuna msanii anaweza kujishindanisha na Diamond kuhusu magari. Baada ya kuweka Rolls Royce, kuweka zile Escalade mbili, kuweka V8, kuweka Prado new model, ameshamaliza. Ndio maana umeona wasanii sasa hivi wameamua tu bwana, bora tujishushe. Mtu akinunua hata kabenzi kake ka milioni 16 na kaposti sana. Sasa bwana, kama mimi Mitsubishi yangu mnambu na uposti kama nime kwa sababu kushindana na Diamond kuhusu magari hiyo haiwezekani tena. Nani ataweza kutoa gari zaidi ya bilioni 2 na milioni 300? Nani hapa? Mtu akipata bilioni 2 anafikiria kujenga. Umeona? So that is. Ndio maana nafurahia kuona kina Jux nani nani akinunua zake kabenzi kake ka milioni 20 anaposti kama kanunua Rolls Royce na yeye. So that is very nice.
Hivi nini kimemkuta Mwijaku pale Konde Gang?
Mimi sijui mambo ya Konde Gang au si wanajuana wao wenyewe.
Nimezungumza naye jana, ameniambia kwamba pale namna gani taflani pale hana kazi tena pale Konde Gang.
Kama wamemfukuza ni sawa. Mimi nilimwambia watamfukuza kwa sababu unapokuwa unafanya kazi na watu ambao hawana hela, ina maana wanakuona wewe ni kero. Umeona vizuri, akikuona unaona amekuja huyo.
Lakini ukifanya kazi na mtu tajiri akikuona anasikia furaha, anajua mtakaa mtapiga story na vitu kama hivyo. So nilijua tu. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu yuko pale analipwa mshahara na Diamond kama Wasafi Bet, atulie amshike vizuri Diamond. Yeah, that very nice.
Hivyo nadhani ile ambalo limezungumzwa kwamba Harmonize anafanya vitendo ambavyo si vizuri kwa Kajala na mtoto wake, hili kwako Baba Levo, wewe ni mtu wao wa karibu, labda pia huenda ukawa umeshawahi kulipata hili, liko vipi kwa upande wako?
Vitendo vizuri kama mama na mtoto wamelizia vinakuwa ni vibaya au ni vizuri? Kama ni vibaya, mama na mtoto angekataa. Kama wanafurahia, wanashangilia, hivyo vina ubaya gani? Safi. Kama akiwazagamua wote ni safi. Sababu sio wamekubali, wakikubali kama wakiona vitu haviwezekani hawezi. Lakini mimi naamini kama Kajala ana akili nyingi, na Kajala anachokitafuta yeye, target yake kubwa ni kuhakikisha maisha yanaenda kama anavyoyapangilia yeye. So siamini kama kuna chochote, na zinakuwa ni rumors tu na hivi na hivi na vitu kama hivyo, kwamba sijui Harmonize anatembea sijui na Paula na nini. Ni vitu ambavyo mimi siamini sana, lakini kama wakikubali, kwa mfano Paula akakubali na Kajala akakubali kwamba tutembee na Harmonize, sasa hiyo ina ubaya gani?
Okay.
Kwa nyie mnavyoona ina ubaya gani? Si watembee tu, mzagamuo mzagamuo, mambo yanaendelea.
Okay. Na naona baadhi ya watu, comments za watu wanasema kuwa kile ambacho Paula anakifanya ni kwa ajili ya kumuumiza Rayvanny na vitu kama hivyo. Watu wa comment kwenye
Kama kipi ambacho amekifanya Paula?
okay. Zile ku show support kwa Harmonize kwa sababu kipindi cha nyuma alikuwa haonyeshi ile support kwa Harmonize. Sasa hivi anaonyesha support kubwa, nyimbo zinatoka, anacheza kwenye Insta story na vitu kama hivyo. Watu wanasema.